Baada ya kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, tumeona mengi na makubwa ambayo wananchi wamefanya, ikiwemo mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ambao maoni ya wadau wengi yamelalia hapa. Kila mtu amekuja na tafsiri yake, amekuja na tathmini yake kwa kile ambacho amekiona kwa dakika 90. Kipindi cha kwanza tulishuhudia timu nyingine, kipindi cha pili timu nyingine, lakini yote hii ni Young Africans, nikimaanisha vikosi viwili tofauti, ambapo mwalimu Miguel Gamondi amewapanga wachezaji wale kucheza kwenye mchezo ule, na mchezo utamatika kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 1-0. Leo nimemtembelea Godlisten Muro, mchambuzi wa masuala ya kimichezo mtaani kwake kabisa huko street. Sisi watu wa mtaani tunaita hood.
Yeah.
Hood ya. Huku ndio hood kwa Godlisten Muro, ambapo tunazungumza michezo kutokea huku na kubwa tupate tathmini ya siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, wachezaji wapya wale, kipi ambacho cha tofauti wewe hujakiona, jicho la tatu la kiuchambuzi. Tutazungumza hapa mwanzo mpaka mwisho, ngana mimi ni kusitu, usiniache. Naitwa Diego, picha ya kupa Justin Kasimba. Tumepewa nguvu kubwa sana na Silent Ocean, Simba wa bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa. Wataalamu wa ulinzi K4S Security tuko nao hapa. Karibu sana. Zungumza na Muro. Muro, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Tuko salama, tunamshukuru Mungu.
Khair.
Kheri kabisa.
Salama.
Salama kabisa bwana Diego. Sijui sasa wewe utachagua Diego yupi? Diego Godin, Diego Forlan Corazzo au Diego Armando mwenye Napoli yake?
Sasa hii Diego hii Diego Hussein.
Diego Hussein, ya Diego Hussein.
Mimi natengeneza dunia yangu.
Diego Hussein, ya Diego Hussein yenyewe imekaa au Hosni Diego.
Ama Hussein Diego. Hussein. Nimetaweli nimeikubali.
Naam, tuko vizuri.
Sawa.
Naam.
Tulishuhudia kilele cha wiki ya mwananchi Listen.
Sahihi, sahihi.
Wana michezo, wadau wa soka, mashabiki wa Yanga wenyewe pia walikuwa pale kutazama. Tumeona burudani nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine zilivutia sana kwa wadau wa soka, lakini kubwa zaidi ni mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Cha tofauti hasa kwenye mchezo ule, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, tumeshuhudia vikosi viwili tofauti kwenye mchezo ule. Miguel Gamondi amefanya hivyo kuwapa wananchi burudani ya namna yake. Umeiona Young Africans ya namna gani? Ni mchezo mmoja sawa, mchezo wa kirafiki, lakini kuna mabadiliko machache ambayo utakuwa umeyaona. Kisha tuzungumze kwa wachezaji wapya wa kigeni, kipi ambacho wamedeliver cha tofauti. Tuanze kwenye Young Africans hii, umeiona iliyobadilika kiasi gani? Kuna tofauti gani kati ya ile ya Nabi na hii ambayo tumeshuhudia ya Gamondi kwa huu mchezo mmoja?
Asante sana, asante sana Diego, asante sana pia Mpenja TV kwa mara nyingine.
Sana.
Nafikiri ni platform pia ambayo inaweza ikaturuhusu kuzungumza ya moyoni kabla ya yale ambayo yako kwenye main board ya tunachokizungumza. Binafsi kwanza nisiwe mchoyo wa sifa kwa Young Africans. Nafikiri wamefanya bonge moja la tamasha. Nafikiri ilikuwa ni sikukuu kweli kweli. Yani of course tunakuwa tuna Krismasi, tuna Idi, tuna sikukuu za kitaifa, tuna birthday parties na kadhalika. Lakini nafikiri ile ni sikukuu kweli kweli, sikukuu ya mwananchi. Inaacha alama kwa wananchi wenyewe kwa sababu the way ambavyo inafana, the way ambavyo inakuja na vitu vipya siku baada ya siku. Nilikoshwa sana na ile style ya utambulishaji wa wachezaji jana, anapita kwenye kimashine fulani kinazunguka.
Anazunguka hivi.
Ya, nafikiri ni mambo ambayo tumezoea kuyaona.
Mimi miongoni mwa vitu vimenikosha ni fataki. Alafu zilikuja from nowhere.
Mafataki. Sahihi.
Kwa hatari.
Nafikiri ni vitu ambavyo vinaendelea kuongeza thamani. Unajua, katika kuongeza thamani ya ligi yetu, katika kuongeza thamani ya vilabu, sio tu makombe ambayo vilabu vinayashinda, sio hatua za juu ambazo vinafika katika michuano hii ya kimataifa, sio ukubwa wa wachezaji na gharama zao. My friend, kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaonekana vilisahaulika miaka ya nyuma, lakini ndivyo ambavyo vinakuza thamani ya brandi za vilabu vyetu. Kwa nafikiri kwa hilo by the way, kwa mimi binafsi, kwa moyo mkunjufu kabisa, jamaa kuanzia top management yao mpaka chini ambao walihusika kwa kile walichokifanya kwa siku ya jana, nafikiri waliperform katika standard ya kidunia, yani sio ya Kiafrika, ile ni standard ya dunia. So hongera sana kwa wananchi. Lakini specifically kwa ajili ya hichi ambacho Hussein Diego unatamani kukifahamu, mtazamaji wa Mpenja TV anatamani kukifahamu, nafikiria kwa level ya kikosi cha Young Africans ambacho kimedisplay kwa siku ya jana, mimi sikuanza straight kabisa kwa wachezaji mmoja mmoja. Nafikiria mimi nilianza na kocha mwenyewe Miguel Angel Gamondi kutoka Argentina.
Miguel. Ina Inatamkwa Angel.
Angel, wengi wanatamka Angel. Of course Kiingereza, kwa ambao tunazungumza lugha ya Kiingereza ni Angel, haina shida, lakini Waspanyola wanatamka Angel.
Angel ama Angel. Angel.
Kwa hiyo kama Angel Di Maria, Angel Correa, yes, sio Angel kwa mujibu wa anapotoka. Na hata ile Miguel inatamkwa Miguel. Ukishaona U na E zinafatana inakuwa E.
Kwa ni Miguel Angel Gamondi.
Miguel Angel Gamondi. Nafikiri specifically kwenye eneo la benchi la ufundi, kwa sababu vingi vimebadilika. Ana kocha msaidizi kutoka Senegal, ana makocha wapya kabisa kwenye eneo la fitness, kwa maana utimamu wa kimwili, ana makocha tofauti tofauti kwenye eneo la goalkeeping na kadhalika. Nilipaswa jana kujifunza kitu gani kipya nakiona tofauti na era iliyoisha ya mwalimu Nasreddine Nabi akiwa na Cedric Kaze. Nafikiri kitu ambacho positive nimekiona kwa Miguel Gamondi, nafikiria namba moja, ukiachana na kile ambacho nilikuwa nakiona kwa Nabi kutoa nafasi kwa kila mchezaji. Tukumbuke jana ilikuwa ni sikukuu, ni tamasha, ni mechi ya kirafiki. Haui limited na idadi ya substitutions ambayo utazifanya, haui limited na machaguo ambayo utakwenda nayo. Kila mtu unampa nafasi ya kuonyeshe. Hiyo ni huwa nasema hiyo ni option ya mwalimu kuonyesha kwamba nitatumia wachezaji wangapi katika tamasha husika. Lakini the best ni kitu kipya cha tofauti ambacho nilikiona kwake, ninaiona Young Africans ikiwa ina spidi maradufu ya ilivyokuwa hii misimu iliyopita. Anaonekana kuwa ni kocha ambaye ana prefer zaidi, anapendelea zaidi timu icheze kwa intensity ya juu, kwa kasi kweli kweli. Nafikiri pamoja na kuwa walikuwa wanacheza mchezo ambao hauna stress kwa Kaizer Chiefs, hauna stress kwa Young Africans, lakini uliona Kaizer kuna nyakati nyingi sana alipata tabu sana ya kuwa na umiliki mzuri wa mchezo kutokana na ile press ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa Young Africans. Kwa hiyo anaonekana ni kocha ambaye anafurahia zaidi kufanya pressing kubwa kutoka katika eneo la mpinzani la juu kabisa kule kwenye final third. Ndio maana unaona players wake walikuwa wana sprint sana uwanjani. Kuanzia kipindi cha kwanza umeona mtu kama Musonda alipangwa kucheza kama striker, lakini alikuwa anacheza sana kwenye flanks pia. Unamuona mtu kama Skudu, kwa maana Mahlatse Makudubela, the way alivyokuwa ana sprint, Dennis Nkane at the same time. Hiyo wewe kiungo kidogo ndo nimeona tofauti yake pia aliyokuwa nao tofauti na Nabi. Nabi alikuwa ana prefer mfumo wa 4-2-3-1. Anacheza na double pivot. Wengi sana hili neno pivot wanatamka double pivot, lakini kwa pronunciation sahihi ni pivot vile vile inavyoandikwa. Kwenye double pivot Nabi ndio alikuwa akitumia zaidi, unakuta Aucho Bangala, kesho atacheza Baucho Mudathiri, kesho Shua Boy Bangala na kadhalika. Lakini huyu ni kocha ambaye nimemuona ana prefer na mfumo wa 4-3-3. 4-3-3 ambayo inamuacha kiungo mmoja tu wa ukabaji akiwa juu ya safu ya ulinzi. Unaona kipindi cha kwanza alianza na Mkude kama kiungo mmoja single pivot, lakini second half unamuona alimtumia Zawadi Mauya kama single pivot. Kwa hiyo huenda ni kocha ambaye anatumia ile typical Spanish football. Waspanyola mara nyingi hawapendi kudefend na viungo wawili, mara chache sana labda kulingana na mahitaji ya mchezo. Mara nyingi anakuwa na kiungo mmoja wa ulinzi alafu wawili ambao wanakuwa na roles mbili tofauti. Kama Young Africans 4-3-3 yao ya jana, kama unakumbuka vizuri, juu ya Mkude alianza Mudathiri Yahaya pamoja na Max Nzengeli Mpia. Na hapo mara nyingi katika timu zenye tamaduni za Kihispaniola, hapa nikimtaja Argentina, Argentina wanazungumza Kihispaniola na tamaduni kubwa zaidi ni za soka la Kihispaniola. Na Miguel Angel Gamondi unamuona pia anatumia mfumo huo. Ukitazama wanakuwa viungo wawili ambao mmoja ana control mchezo. Mara nyingi kwenye ile role anaitwa controller. Yeye ndo anahakikisha mchezo uko ndani ya umiliki wetu. Ambao kwa jana kama unakumbuka alichokuwa anakifanya ni Mudathiri kuhakikisha anakuwa game controller juu ya kiungo wa ulinzi. Lakini baada ya hapo unakuwa mtu anaitwa creator. Huyu ndio mtengenezaji wa kila kitu kinachoendelea ndani ya uwanja.
Creator.
Creator. Kwa hiyo wale viungo wawili juu mara nyingi kuna controller na creator anayeitunza mechi, na ndio maana kwa Manchester City ya Pep ambaye ni Mhispaniola alikuwa ana Rodri ambaye ni defensive midfielder, kiungo wa ulinzi, lakini at the same time alikuwa na watu wawili, unakuta De Bruyne na Ilkay Gundogan. Gundogan anakuwa controller, anautunza mchezo, alafu creator anakuwa De Bruyne. Kwa hiyo ni the same case hata jana, na ndio maana unamuona Max Nzengeli pia ndo alitengeneza bao pia kwa Musonda, japo jana alifanya kazi kubwa sana, alikuwa kama vile box to box, anashuka chini, atachukua mipira kutoka kwenye full backs, kutoka kwa viungo wa kabaji, anaisogeza timu. Ni kwa sababu pia upepo aliokuwa nao unaweza kumruhusu kushuka kuchukua mipira tenki, tunasema Tenki ile limejaa gesi, sio mafuta tena, si ndio?
Pumzi imejaa. Pumzi jaba.
Kwa hiyo nafikiri hao viungo wawili walikuwa juu ya Mkude, kwa hiyo unaona ile tatu ya katikati triangle imetimia, lakini mbele akawa na attack na watu watatu, Musonda, kama unakumbuka pia Makudubela Skudu pamoja na Dennis Nkane, ambao second half pia alichange, lakini bado system yake iliendelea kubakia vile vile pamoja na kuwa changes zilifanyika.
Alibadilisha wachezaji na sio mfumo.
Very sure alibadilisha wachezaji, lakini ile skeleton, kwa maana tunasema fuvu la timu liliendelea kubaki vile vile. Zawadi Mauya akiwa chini kidogo, lakini juu ulikuwa unamuona mara nyingi Sure Boy akideploy katika eneo ile pamoja na Faridi Musa. Baada ya hapo kule mbele ndo unaona kina Mzize, utamuona sijui bwana Crispin Ngushi na Jesus Ducapel Moloko. Kwa hiyo unaona 4-3-3 ikiwa haibadiliki, ikiendelea kuwa ni ile ile, na hapo ndipo unaweza ukasema natambua sasa tamaduni, falsafa, mfumo ambao mwalimu atakuwa anauprefer mara kwa mara. Na by the way, kwa msaada tu ni kwamba utatambuaje timu iko katika mfumo gani, ina display mfumo upi? Mara nyingi timu ikiwa ina defend, timu ikiwa out of possession, mara nyingi ikiwa nje ya umiliki wa mpira, ndo mara nyingi utaona ile shape ya timu inakuwa katika nyakati zipi. Lakini na mara chache ambayo timu ikiwa inashambulia, unaweza ukaona kama wanakwenda katika discipline yao vizuri, ni rahisi kuona mfumo ambao wanautumia. Kwa hiyo kwa Miguel Gamondi tofauti yake tu kwanza structure ya shape ya team, I mean structure, muundo, ama unaweza kusema umbo, ile shape ya team nasema kidogo inaanza kuonesha utofauti na the way alivyokuwa kocha Nasreddine Nabi, ambao Nabi alikuwa pia best kwenye kitu kimoja, timu ikiwa inajilinda alikuwa one of the best, na ndio maana haikushangaza kuona wana concede mabao 4 tu kwenye hatua ya makundi ya shirikisho. Haikushangaza kuona kwenye robo finali dhidi ya Rivers hawakufungwa bao hata moja, maana ile 2-0 na 0-0. Haikushangaza kuona kwenye nusu finali dhidi ya Marumo wakiruhusu bao moja tu waliofunga kule South Africa. Haikushangaza kuona wameruhusu bao 2 tu kwa Mkapa, afu kule ugenini kwa USM Alger kwenye finali hawakuruhusu bao. Kwa hiyo Nabi unamuona alikuwa kwa mfumo wa viungo wawili wa ulinzi plus defenders wako wanne, wanakuwa wanaume 6 hao, plus kiungo mmoja ambao ni box to box anaweza kuja kuongezeka wanakuwa 7. Lakini huyu kocha wa jana anajionyesha kabisa straightforward, ni kocha ambaye ana prefer zaidi kushambulia tena kwa spidi ya hali ya juu. Amepita Mamelodi Sundowns, amepita Wydad Athletic Club Casablanca, inaonekana pia Esperance Sportive de Tunis. Ana zaidi ya miaka 20 kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo demand ya soka la Afrika kwake sio shida, lakini sasa demand kutoka kwa wachezaji wake kwenye viwanja vya mazoezi ndicho kitu ambacho tutaendelea kukiprefer kukiona mara kwa mara. Na kwa jana hutaweza kusema timu ilikuwa kwenye performance ya kilele kile ama ilikuwa katika performance ya kawaida, kwa sababu kwanza ilikuwa ni sherehe, ni siku ya tamasha. Kila mchezaji anakuwa alive, anakuwa hai kwenye mchezo. Kila mtu anataka amuonyeshe mwalimu mpya kwamba mimi naweza nikameki kikosi chako cha kwanza kwa utulivu kabisa na nikakupa kitu ambacho unakitarajia. Kwa hiyo nafikiria kwake yeye, kwa yeye alicho display kama mwalimu, nilifurahia mwishoni wakati anaulizwa swali na Ramadhan Ngoda, mwandishi wa Azam, akielezea namna ambavyo alipongezwa na Ramadhan Ngoda, lakini nilifurahi alisema congratulations not going to me, isiende kwangu mimi but to the players, kwamba yeye anaona majukumu makubwa yanayotakiwa kufanyika kwenye team, players ndio wamebeba kila kitu. Mwalimu atamaliza kwenye viwanja vya mazoezi, lakini wewe ndio reflection, wewe mchezaji ndio kiakisi, unaakisi kazi yangu mimi mwalimu. Kwa kitu ambacho nilikiona mimi cha kwanza, speed yake. Tutategemea kuona ni timu ambayo itakuwa ina attack kwa speed sana, inacheza kwa speed sana, lakini hata wanapopoteza mpira kwenye ile moment ya pili out of possession, ni timu ambayo inaonekana inarejea haraka kwenye shape na kuweza kufanya pressing kwa haraka. Ndicho nilichokiona. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja, kuna wachezaji ambao walimaliza kwa mafanikio na club wakati michuano ya shirikisho inatamatika. Kina Mudathiri naona bado wanaonyesha bado wanahitaji misimu mingine, wanahitaji michezo mingine kwenye timu. Lakini kuna wachezaji ambao ni wageni wameingia kwenye kikosi, wamedisplay kitu chao tofauti. Max Nzengeli pia nafikiri kwangu mimi huenda kwangu mimi nasema binafsi nilimuona ni mtu ambaye alikuwa na uhai mkubwa ndani ya mchezo.
Kwa man of the match. Man of the match alikuwa nani?
By the way, kwangu mimi nilikuwa napata ukakasi kati ya Max Nzengeli Mpia, kati ya Mudathiri Yahaya, Kwa sababu unajua ni vigumu sana kumweka mchezaji bora wa mchezo kwa sababu waligawana vipindi, walicheza michezo mitatu.
Waligawana. Sawa, tufanye kipindi cha kwanza na kipindi cha pili.
Nafikiri kwangu mimi Max Nzengeli nafikiri kwa mchezo mzima japo alitumia dakika zake 45, Max Nzengeli alifanya vizuri kwa sababu moja, alifanya majukumu yote mama ya eneo la kiungo, primary roles zote.
Kwa kipindi cha kwanza ama mchezo mzima.
Timu ikiwa haina mpira ulimuona kwenye shape ya kiungo akijoin na kina Mudathiri na Mkude kwa wepesi zaidi. Timu ikimuhitaji kwenda kutengeneza chaos, vurugu kwa mpinzani, ulimuona shughuli zake na alifanyiwa fouls nyingi. Nafikiri kipindi alichocheza alifanyiwa fouls karibia 3 ndani ya mchezo, ni nyingi sana kwa mchezaji, na ni moja ya watu ambao walimpa maswali magumu sana Castillo. Castillo ni mchezaji anatoka Amerika ya Kusini, wa kikosi cha Amakhosi, the Chiefs ama Kaizer. Nafikiri kama unamuona lugha ya sura, facial expression yake haikuwa nzuri kwa sababu kutokana na ile vurugu ambayo alikutana nayo kutoka kwa Max Nzengeli. Kwa hiyo kama midfielder anaweza kuja kuisaidia timu kwenye shape yake wakati wa kujilinda out of possession, midfielder anaweza kuisaidia timu kwenye transition, timu imeukamata mpira inatoka sasa kwenda kushambulia. Midfielder ambaye ataisaidia timu kwenda kucreate nafasi. My friend, nafikiri jana alifanya kila alichoweza kifanya. Sasa tutamhitaji kwenye michezo sasa ya ligi. Na kitu pekee ambacho mimi binafsi nakipenda, nikimuona mtu anauza karanga na ameendelea kuwa na consistency ile, amepata mafanikio tu kwa kuuza karanga miaka 10, 15, ameexpand biashara yake, huyo mtu mimi huwa namuheshimu sana, kwa sababu kukaa kwenye consistent, kwa maana mwendelezo bora kwa muda mrefu, wakati mwingine pia huwa inakuhitaji spirit yako, mental toughness, uwezo wako wa kiakili katika kuamua sasa haya mambo, kwa sababu wakati mwingine unachoka ukifanya kitu kwa muda mrefu hicho hicho na hakibadiliki ubora wake, wakati mwingine ni credit kubwa. Kwa hiyo tutahitaji katika eneo la consistency, kwa maana ubora wake, je, una mwendelezo? Lakini nilifanikiwa kumuona akiwa katika michuano ya CHAN 2023 hii Januari iliyofanyika Algeria, akiwa na kikosi cha DRC, kocha Otis Ngoma. Alikuwa anacheza na kina Zimanga Soze hawa katika kikosi cha DRC, si ndio? Kwa hiyo unamuona Max Nzengeli pia hakuwa na performance nzuri sana CHAN, lakini nafikiri kutoka kwake Kongo kuja katika ligi yetu katika ushindani huu mkubwa na kitu alichokionyesha jana, tuombe Mungu asikutane na yale maadui wakubwa sana wa wachezaji, mojawapo akiwa majeraha, mojawapo ikiwa pia ni nidhamu binafsi, nini anakula kwa wakati gani, maisha yake, lifestyle na kadhalika. Nafikiri ni moja kati ya wachezaji ambao alinivutia kwa jana, japo Mudathiri bado namuona tenki lake pia lilikuwa the best. Defense line pia ilikuwa na muunganiko mzuri sana. Nafikiri Baka Gift kipindi cha pili, Gift kwa maana Gift Fred, kipindi cha kwanza Mwamnyeto Jobu, naona bado ni watu ambao wanamwambia mwalimu, bwana tunapataka sana hapa, tunapahitaji kweli kweli kuliko unavyofikiria. Nafikiri binafsi hivyo. Lakini mchezaji mwingine nafikiri mgeni ambaye kiukweli ameniletea kitu cha unashika kichwa unasema naam, nahitaji kwenda kwenye michezo viwanjani kuona live. Yaani unajua kuna game, kuna baadhi ya players wanasema leo sitaki kuangalia kwenye TV, nataka niende uwanjani nikajionee. Nafikiri ni Yao Kouassi Attohoula. Ya, kuna kitu amenionyesha. Mimi ni mfuasi yao yao.
Wanamuita yao yao.
Nafikiri mimi ni mfuasi wa ma defenders wa pembeni ambao wana attack katika dimension ama kipimo kile kile na wana defend katika kipimo kile kile. Nimeona kwa Yao Kouassi Attohoula. Kwa hiyo Yanga ilipita mabeki wa kulia bora sana miaka nenda rudi, kina Fredi Mbuna, kina Shadrack Nsajigwa, kina Juma Abdul, amekuja kina Paul Godfrey, lakini alivyokuja Juma Shabani aliseti standard ya kukimbizana kweli na Kibwana Shomari kugombania ile namba, na by the way alikuwa katika performance nzuri. Sasa amekuja Yao Kouassi Attohoula. Ni maswali pia kwa Kibwana Shomari kwamba yule bwana yuko bora kweli kweli. Amecheza timu ya Ivory Coast pia chini ya kocha Swaliho Haidara ambayo pia ilikuwepo katika michuano ya CHAN. Nimemuona na ASEC Mimosas misimu miwili 21, 22, 22, 23 akiwa chini ya kocha Julien Chevalier Mfaransa. Kwa hiyo nataka sasa nimuone akiwa kwa Gamondi atakuwa na consistency ya kiwango gani. Bahati nzuri anatoka michuano miwili ya shirikisho akiwa na ASEC, ya ule msimu akiwa kundi moja na Simba, Berkane na Gendarmerie, na huu msimu alioishia nusu finali akitolewa na USM Alger. Kwa sasa anakwenda kucheza Champions League akiwa na Yanga. Kwa hiyo nafikiri hao ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi naweza nikasema walikuwa na performance nzuri, hao wawili, hasa hawa ambao wanaingia kwenye timu kama wapya. Max Nzengeli mpia pamoja na ya watu wale, bila kumsahau kwa wachezaji wazawa wa ndani, nafikiri hata Jonas Mkude Alikuwa na performance nzuri sana katika ile idea nzima ya kutunza kile kiduara juu ya defense line, kucontrol mchezo kama holding midfielder. Nafikiri alikuwa katika kiwango bora sana. Naam.
Muro, nikushukuru sana. Tumefika mtaani. Ni mara yangu ya kwanza kufika huku.
Naam.
Tumeona hood palivyo.
Naam.
Tumezungumza pia kimichezo bana, hongera sana kwa kazi nzuri, tunakushukuru.
Asante, mmenitembelea leo nyumbani Jumapili. Tungeweza tukakutana studio kwenu, tungeweza tukakutana kwenye maeneo yetu ya kujidai, lakini leo unaona hata nyuma ya kamera kule watoto wamekuwa wengi, wanatazama bwana anko wetu bwana mtaani. Hata mwanangu Santiago yuko nyuma ya kamera kule, unaona bwana, bwana kumbe kule studio ndo mambo yanakuwa hivi bwana.
Inakuwa hivi ya.
Tukifikiri studio ni kurahisi, sio kurahisi hivyo, au tukifikiri ni kugumu, sio kugumu hivyo. Kwa hiyo nafikiri nawashukuru pia watu wangu wa Mpenja. Leo tumefanikiwa kufanya kitu kimoja bora sana na Jumapili inakwenda vizuri. Waspanyoli wanaita Domingo, Waitaliano wanaita Dominica.
Dominic.
Kwa hiyo nafikiri tuko katika Jumapili njema kabisa.
Tumemaliza mazungumzo, kilichobaki ni muda. Umenielewa, maokoto.
Kabisa, maokoto muhimu.
Jumapili weekend hii shata shata.
Sana sana sana.
Ndani kupo sawa.
Mapema tu. Mapema.
Na mama michezo, nikushukuru sana wewe umetufuatilia tangu tumeanza mpaka tunamaliza hivi. Kubwa tumezungumza kuhusu kilele cha wiki ya mwananchi na mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs the Amakhosi kutoka South Africa. Mchezo ulikuwa mkubwa, mgumu na tofauti hasa ambayo tumezungumza hapa ni vikosi viwili, dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili. Sina la ziada, nikushukuru sana. Karibu sana, hii ni Mpenja TV, naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Tunapewa nguvu kubwa na UBA, Ujiji Broadcasting Academy, chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma mjini. Fika pale chuoni, jengo la nyumba la shirika la nyumba ya taifa NHC kwa ajili ya kuchukua fomu ya kujiunga na chuo. Usiwasahau Mpenja, Baba Shop pamoja na Vunja Bei Store. Tuko nao. Karibu sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.